J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Godlisten MURO, tubadilike kwenye engo hapo. Engo nyingine kwa upande wa Young Africans, kocha Romain Folz. Tumeona comment kwenye mitandao ya kijamii, comment ambazo baadhi ya mashabiki wanaongea elewi ambacho kinachoonekana kwa kocha. Ndio maana hata Young Africans wamekuja na huu mfumo umekubali kama hamasa hivi kuelekea mechi ya marudio.
Kuzimazima ile sintofahamu.
Yes. Labda nini ambacho umekiona kwa mwalimu mpaka sasa hivi katika michezo yote ya Young Africans, na labda nini ambacho anajaribu kukitengeneza kocha Romain Folz kwa wananchi?
Yes, unajua tatizo ni kwamba watu wengi kuipima timu kulingana na taswira ya misimu iliyopita. Wanataka kuiangalia Yanga ya Gamondi, wanataka kuiangalia Yanga ya Nabi, wanataka kuiangalia Yanga ya Miloud Hamdi, si ndio bana? Unapaswa kuitazama timu kwenye engo ya nani yupo kwenye benchi la ufundi kwa wakati husika, ana materials zipi. Leo huna Aucho wala Aziz Ki kwenye timu, sio? Leo huna Yao Kouassi anayeanza, sio? Kama ingekuwa ni kwa Nabi, huna Mayele, huna Moloko, huna Bangala. Kwa hiyo kila kitu ni kipya, kinaanza upya. Hata kama players ni wale wale, lakini bado badiliko tu la benchi la ufundi huwa linaleta taswira ya tofauti. Kikubwa labda ambacho ni muhimu kuhusu Miloud kwa Romain Folz kwa sasa ni mambo makubwa mawili: kuifanya timu kwanza ipate matokeo, kwa sababu kwenye kujenga trust ama uaminifu, timu iwe inaaminika ndani ya kiwanja na mashabiki wake, namba moja ni kupata matokeo. Yaani haiwezekani Babu Ali ikawa timu yako tu inacheza soka la kuvutia na kufurahisha watu, alafu inatoka imesare ama imepoteza mchezo. Sasa kutoka kuna maana gani ya kuwa na soka safi kiwanjani alafu matokeo sio masafi? Kwa ndio maana kocha jukumu la kwanza anachotaka kufanya, ajenge imani kwa kushinda michezo, ili kesho akimwambia Pacome mechi hii uanzi, awe anasema sianzi, lakini huyu mwalimu huwa anapata matokeo. Mechi hii utakwenda kuanza Andambwile, watu waseme yes, kwa sababu hata akianza timu inapata matokeo. Kwa kesi ya kwanza ya mwalimu ni kuhakikisha timu inapata matokeo ya ushindi, whether una play katika mchezo wa kuvutia ama hauvutii. Sasa mashabiki baadhi, na sio wote wa Young Africans, wanaweza akataka kuipima timu ambayo imesha prove kwenye msimu, wakati hii ndiyo kwanza inauanza msimu, hii ndiyo kwanza inaanza kutengeneza muunganiko. Players 11 wameingia kwenye kikosi msimu huu, 6 wa kigeni, 5 wakiwa ni wazao, si ndio? Wazao ndo kina Offen Chikola, kina Edmund John, hao wale vijana wa Kizanzibari wawili kina Abdul Karim na Abdul Nasri. Hilo ndio kundi la wachezaji vijana wameingia kwenye kikosi, sio? Sasa haiwezekani tu in a fraction of second kuna wachezaji wamekuja kwa gharama za juu, watu wanataka waone kiwanjani. Je, unataka uzione tu gharama za juu kiwanjani au unataka kuiona timu ambayo inaondoka na hizo point 3 ama aggregate nzuri ya matokeo kwenye mchezo? Kwa hiyo yeye ameshikilia kwanza kitu cha kwanza, timu yangu ishinde. That's number one. Namba mbili, niwe na selection bora ya wachezaji. That's number two. Habari ya kikosi cha kwanza kinachotabirika, ile regular starting lineup, hiyo inakuja baadaye, baada ya timu kukliki, ni michezo 10, 15 na kuendelea. Ndio maana tathmini hata kwenye football tunavyofanya kwenye ile coaching, tunafanya phase tatu. Kuna tathmini ya muda mfupi, mechi za hivi karibuni na ambazo ndo watu wengi wanazitazama. Mechi ya dabi ilikuwaje ba? Mechi ya Pamba ilikuwaje? Mechi ya Wiliete ilikuwaje? Kuna tathmini ya muda wa kati, si ndio? Lakini kuna tathmini ya muda mrefu, long term evaluation. Unakwenda kuangalia msimu mzima tumefanya nini? Je, timu imetetea taji? Je, timu imefika finali ya michuano ya ndani ya shirikisho? Kwenye hatua ya Champions League timu imefika wapi? Hiyo ndio tathmini ya mwishoni mwa msimu. Lakini namna utakavyompima Romain Folz, mpe hata mechi 10. Mruhusu aende kwenye msimu wa ligi hata mechi 6, 7. Champions League amekwenda makundi labda, wasema okay, kumbe sasa ndo tunaiona taswira yake. Lakini ghafla tu ukianza kuingia kwenye mtego huo, utajikuta na wewe unaanza kuifanya timu yako iishi kwa pressure, wakati tayari anapika kitu ambacho kinasukumwa na matokeo mazuri anayopata game by game. Kwa mimi nimekuwa ni mfuasi wa mwendelezo mzuri wa kocha ni pale ambapo anatoa nafasi kwa kila mchezaji huku timu inaendelea kushinda. Kwa players wanapata match fitness, ule utimamu na tunasema adaption, yani namna ambavyo wana adapt mazingira ya mchezo, mazingira ya tamaduni za soka letu. At the same time timu ipate matokeo. Hakuna mtu ataweza kuvumilia tu Bwana, soka lilikuwa safi sana, sema tumepata sare. No thank you, hakuna dunia ya football ya aina hiyo. Ndio maana hata utaona duniani huko kuna baadhi ya timu zilimaliza kabisa falsafa zao zile za kuvutia ili tu zipate matokeo. Unakumbuka vizuri kwa nyakati tofauti tofauti. Barcelona yenyewe hii hapo sasa hivi ndio unaona wanapasia. Kuna wakati itakiwa tu kuwa ni timu ambayo inapigania kwanza kujenga ule ufalme wake ama kurudisha ufalme wake ili irejee sasa kwenye misuli yake. Unaiona Arsenal leo hii watu wanakuambia da wanapaki sana basi bana. Mechi ya Manchester sio alipaki basi mpande imeshuka. Je, ni kweli hiyo ndo system yao? Hapana, bali ni namna gani mwalimu atatakiwa kupata matokeo katika wakati ambao unajenga kikosi. Bahati mbaya hizi timu kubwa, we jenga kikosi, tuambie sijui una plani ya nini, sijui una build nini. At the same time tunaomba ubao wetu usome kwenye msimamo wa ligi wako pale, kwenye sijui Champions League hatua zile. Watu ndio wanachokitaka. Kwa hiyo bado sioni kama ni wakati mzuri sana wa kumpa pressure. Naona ni wakati mzuri wa kukaa kuona anatengeneza kitu gani. Sababu huyo Nabi mwenyewe alikuja katikati ya msimu akafungwa fainali kama unakumbuka ya FA na Simba pale Kigoma, bao la Tadeo Lwanga la kichwa. Huyo Gamondi alikuja akakuta mzizi ushatengenezwa na Nabi. Sawa? Huyo Miloud alichukua timu akakuta kina Gamondi washaipiga kina Ramovic. Leo Folz anakuja amekuta baadhi ya maeneo watu washatia magepu, kina Aucho kina Aziz Ki wapo. Top scorer manake wa msimu juzi hayupo, Aziz Ki mabao 21. Hana Aucho ambaye ndo alikuwa bezi, ndio mfupa kwenye eneo la kiungo. Anatakiwa kujenga sana timu yake na kuona inawezaje kupata matokeo.
Anachokifanya Folz tunaweza kutafsiri kwamba bado hajapata kikosi chake, yani first 11. Tumeona mchezo wa mwisho dhidi ya Pamba alipanga kile kikosi cha kwanza na alikili dakika 45 za mwanzoni hawakucheza mpira mzuri, lakini dakika 45 za kipindi cha pili soka likabadilika. Bado anajaribu wachezaji kupata kikosi kamili.
Na kocha akiwa mgeni kwenye kikosi ambacho kimesajili sana, inafanyika trial and error. Trial and error manake jaribu huku ukiona makosa madogo madogo, na kadri unavyoyafukia ndivyo unaendelea kuona sasa rhythm yako ya timu inatengenezwa. Timu ni kama bendi ya muziki, lazima usikie drum imepigwa, gitaa, sahani na kadhalika, au sio? Haiwezekani ukaiona timu afu uone inavyo flow, ni imepigwa tu, watu wameshambulia goli. No thank you. Timu inakuwa kama bendi ya muziki, kila sauti unapaswa kuisikia ya chombo na waimbaji. Sasa ni football nayo iko hivyo. Rhythm huipati ndani ya mechi mbili tu brother. Rhythm huipati ndani ya mechi tatu. Huyu Romain Folz mechi za kiushindani amecheza tatu tu. Ile ya Bandari ni ceremonial, wiki ya mwananchi, watu wako kwenye sherehe zao, wanatambulisha wachezaji. Hiyo huwezi ukaifanyia analysis. Analysis unaanza kuifanya kwenye mechi yao ya dabi, Ngao, unaitazama mechi ya Wiliete Sportive de Benguela, unaitazama kwenye mchezo dhidi ya Pamba ambao ni mechi rasmi za kiushindani ambazo zinataka mshindi apatikane. Hapa ndipo unapo analyze. Sasa mechi tatu dakika 270 una analyze kitu gani? Unachoweza kukiona tu ni ubora wake kwenye selection ya baadhi ya wachezaji. Kwa nini mashabiki wasingekuja na kusema basi tunamsifia hata kwa kuweza kuongeza ubora wa wachezaji ambao walikuwa hawategemewi? Leo hii nani alitegemea Azizi Andabwile angekuwa anacheza? Sasa hiyo ni addition nyingine ambayo mwalimu ameileta. Siku huna Balakonte, kuna mtu ameshaongezewa uwezo, ameshafanywa ile career development, ameongezewa namna ambavyo anaweza akawa na faida ndani ya kikosi, si ndio? Nani alikuwa anajua leo Edmund John atapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi? Ameanza kule Angola. Imagine mtu ambaye alitoka Geita kaenda Singida Black Stars akiwa hana uhakika hata wa kucheza, leo amekuja kwa mabingwa watetezi anacheza, sivyo? Hizo zote zinakuonyesha ni namna gani bado mwalimu kikosi cha kwanza hajakipata, lakini yuko kwenye process hiyo. Mwamnyeto si huyo kapteni mwandamizi, lakini muda wote yuko bench. Leo tayari ni mechi karibia mbili ameanza kati ya tatu za kiushindani. Ndio inakuonyesha sasa kadri unavyokuja sio tu watumie wachezaji bora waliopo, tuonyeshe pia namna gani ambavyo unaweza ukaongeza ubora hata wale ambao walikuwa hawatarajiwi kuonekana wanaweza wakameki kwenye kikosi cha kwanza.
Maana Godlisten MURO hapo watu wanasubiri mechi za ushindani, wanaamini huko mbele kwenye makundi bwana kuna watu kama Ahly, kuna timu kama labda Mamelodi Sundowns, yani wana mashaka kweli watatoboa kwenda robo finali kwa pira hili linalochezwa. Maana hizi hatua ziko mbeleni tu hapo
Umesema kwenye hatua ya makundi.
za makundi.
Hatua ya makundi ni kuanzia mwezi wa 11 huko. Kutoka hapa maana yake unaongea karibia miezi mitatu. Kwenye ligi utakuwa timu ishacheza karibia mechi 6, sio?
Kwenye michuano ya ndani ya FA timu itakuwa imeshacheza karibia mechi 4. Kwenye mtiririko wa kwenda makundi utakuwa timu imeshacheza mechi 4. Wastani wa zaidi ya michezo 15 tayari. Tayari evaluation utakuwa mwalimu kashaifanya, tathmini ya kikosi chao bora atakuwa kashakipata. Kwa hiyo mpaka unafika hatua ya makundi tayari hapa kati umeshacheza zaidi ya mechi 10 za ndani na za nje. Tayari mwalimu kashajua mziki wangu unagonga vipi kulingana na biti lipi. Si kama unaelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Na ukumbuke makocha wanapanga vikosi kulingana na aina ya opponent. Huwezi kwenda kucheza na timu inaweka mpira chini, watu wana kasi, uweke wachezaji ambao ni wanajivuta wazito ndani ya kiwanja. Unatakiwa kucheza na wachezaji ambao wana unyumbulifu, very flexible ndani ya kiwanja. Huwezi ukaenda kucheza na timu ina wachezaji wenye height, wenye manguvu, wanapenda kucheza mipira ya juu, afu ucheze na wachezaji wenye futi 5-5. Unatakiwa kucheza na wachezaji mbavu ambao wanaweza kagombania. Kwa hiyo hizo ni game plan ambazo walimu mara nyingi wanakuwa nazo. Sasa mpaka unafika hatua ya makundi, mwalimu kashapata momentum ya kikosi chake ndani, kwenye ligi kuu, michuano ya ndani ya TFF, michuano hii ya kimataifa ambayo ni mechi 4 kabla ya hatua ya makundi. Kwa tayari mwalimu atakuwa ameshajua kikosi chake cha kwanza ni kipi, na hakunaga ile kusema kikosi cha kwanza ni watu 11. Watu wengi wanakosea kusema kikosi cha kwanza. Starting lineup sio, hatuzungumzi 11 wanaoanza, tunazungumza wote waliovaa jezi kuelekea kwenye mchezo husika. Sababu timu inaanza msimu na wachezaji karibia 30 au 35, timu zinazojiweza mpaka 40 zenye fedha, lakini wanaokaa benchi wale ndio huwa tunaita kikosi cha kwanza, yaani wanaoanza 11 na wale wa akiba.
Watakaohusika siku kwenye mchezo.
Sasa kupenya kwenye wachezaji 18 mpaka 20 ndo maana ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo usije ukasema kikosi cha kwanza ni ile kuanzia Diarra mpaka Dube, no thank you. Ni pamoja na wale waliovaa jezi kwenye siku ya mchezo. Sasa hiyo kujirudia rudia kwenye watu 18 mpaka 20, hao ni watu ambao mwalimu anatakiwa kila siku awape game fitness. Balla Conte amesajiliwa kutoka Club Sportif Sfaxien. Ikitokea hapati mechi za kucheza mara kwa mara, utaona ubora wake. Kwa sababu practices make perfect, eh? Kwamba kadri unavyofanya matendo kwa kujirudia rudia ndio unavyotengeneza ukamilifu. Kwa hiyo wale wachezaji 20 wa mwanzo wa kuelekea kwenye mechi au 18 wa mwanzo ndio mwalimu anawapika hapa kwa kuwapa mechi by mechi. Andambwile anayepewa leo mechi anaanza dhidi ya Simba, mechi yenye pressure, ndio mtamuhitaji siku hamna Balla Conte, mnacheza na Ahali. Sasa utampataje Andambwile unacheza na Ahali hukuwa unampa mechi zenye pressure? Ndio maana mwalimu kampa dabi, ndio maana mwalimu kampa mechi ya Angola. Sio kama unanielewa vizuri. Kesho Jobu na Baka anaweza kuwa mmoja amepata majeraha au disciplinary case, amepata kesi ya nidhamu, ana red card au ana mechi kadi zimefuatana, ana miss next match. Unacheza labda na club kama Esperance Sportive de Tunis, hujamwandaa Frank Assinki au Mwamnyeto, anacheza vipi? Ndio maana unaona Romain Folz anajaribu kutoa chance kwa kila mchezaji akiamini itatokea siku sina Maxi, sina Pacome kwenye kikosi, lakini ni Edmundi, Mzize na kundi lingine ambalo watamfaa. That's how football ambavyo inakwenda.
Sawa sawa.
Na
Maanisha hapa MURO, tukimaliza kwenye eneo la kocha tumpe nafasi kwanza, tutakuja kujaji baadaye.
yeah, na sio kitu cha kuwalazimisha. Yani ndio football ilivyo. Yani kama unavyompa nafasi, sijui mtoto akue, aanze kuvunja vyombo, baadaye aanze kutambaa, sijui atembee, na unamvumilia. Football ndio inataka uvumilivu wa kiwango hicho. Hakuna kinachotengenezwa kikiwa unataka tu matokeo. Kwani ubingwa wa ligi kuu tayari muda umefika? Si kombe bado liko linatetewa na Young Africans? Si bado kuna vilabu vinahisi vinaweza vikawa mabingwa wa Afrika au mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania? Kwa nini bado ubingwa hujakabidhiwa mpaka sasa? Ni kwa sababu watu wana subra, hakuna mechi zilizochezwa mpaka sasa, hakuna raundi zilizoisha. Kama subira hiyo ipo, hata kwenye kubuild kikosi ni subira hiyo hiyo. Japokuwa ndio hizi timu mara wakati mwingine zinakuwa zina pressure, lakini bado sijaona kwa kauli ya kiongozi, sijaona kwa kauli ya idara yao ya habari, sijaona kwa kauli ya waandamizi wao kwamba timu ni mbovu ama timu haichezi kwa kuvutia. Mimi nachoamini kwangu mimi, kuvutia kwa timu maana yake ni kupata matokeo. Only that. Kama upati matokeo, mimi sasa unavutia nini? Sasa na ile penalti, amepiga penalti nzuri bwana, sema amegongesha nguzo. Hakuna penalti nzuri inayogongesha nguzo. Hakuna alimuuza golikipa lakini akasave kwa mguu. Hiyo sio nzuri kwa sababu haijaingia.
Hata ile wamepiga mpira mwingi lakini hawajashinda.
Wewe maana yake kwenye objectives za mchezo wewe ulicheza vibaya. Huwezi ukacheza kwa kuenjoy na kuvutia watu ukapoteza matokeo. Hiyo sio tafsiri ya kucheza vizuri. Naam.
Mimi nikushukuru sana Godlisten MURO.
Asante sana bwana Babu Ali.
Tumemaliza.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.